Eyo, Isha Boy D Boy D Badi mtu mbaya Credo Master unapenda kuniita. Nyuma ya kamera nipo na bidada, nipo na mlembo Piskali alosimamia mpaka sasa hivi unavyoniona katika luninga yako, anaitwa Sister Danifa. E bwana, leo tumeingia katika eneo la location, maeneo fulani hivi ni private. Tumekuja kufanya movie ambayo inaitwa Smart Love. Tunataka tujue ndani ya movie ya Smart Love kitu gani ambacho kilichotendeka ndani ya movie ya Smart Love. Nipo na brother ambaye alo direct anaitwa Morris SSK. Tunataka tujue unyama mwingi ambao uliofanya ndani ya Smart Love. E bwana kaka, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida harakati.
Harakati fresh.
Yes, tumesikia kwamba ndugu zako washajipanga sasa hivi, washajiandaa kuingia katika movie ya Smart Love. Umejipanga vipi katika hiyo movie ya Smart Love? Nataka uambie ndugu zangu wajue director wao Morris SSK kafanya kitu gani katika movie ya Smart Love.
Smart Love kwangu mimi ni movie kubwa sana. Ni movie kubwa sana na karakta wangu wote nawaamini. Na namwamini Mwenyezi Mungu ananipa mimi nafasi ya kuwepo hadi sasa hivi. Naamini kuna sababu ipo na ndio maana nipo hapa. Kwa hiyo Smart Love ni drama, yani ni movie ya tofauti sana ambayo inaakisi maisha halisi ya Watanzania katika mapenzi.
Ya katika mapenzi ni movie ambayo ni drama. Unataka kwamba unataka uambie ndugu zangu wanaokutazama sasa hivi kidogo kiufupi hayo maisha ya katika hiyo drama ya Smart Love yapoje yapoje kidogo hapo yadondozee kijapo kidogo tu ndugu zangu, msitoke, tumsikilize director yetu nini anataka kutuambia katika hiyo movie ya Smart Love.
Smart Love ni movie ambayo inamzungumzia msichana mmoja anaitwa Danifa na jamaa Mnyamwezi, yani anatokea kumkubali huyo binti ambaye anaitwa Ambrosi. Lakini Ambrosi yeye yupo yeye na yeye mwenyewe, kwa maana yupo yeye wa nje na yeye wa ndani. Yaani yeye wa ndani ndio inakuwa sababu ya kumfuatilia yule Danifa, maanake Danifa yeye tomboy, ana maisha yake ambayo aliyopitia akavurugwa akawa tomboy, yani apendi tena habari za mapenzi. Anamkaba Mnyamwezi nini? Mnyamwezi da, huyu binti mbona kanikaba kanikalisha, lakini mbona mzuri? Kwa hiyo kila siku akikaa na tafakari uzuri wa yule binti anasema mimi nataka niuoneshe uzuri wake, simuhesabu kama mtu mbaya. Kwa hiyo akachagua kumpenda, akamwonyesha upendo. Baadaye huyu binti anakuwa huru tena, anaachia moyo wake, anatoka katika ile hali ya uhuni na kila kitu, anaamua kuishi na jamaa. Kumbe jamaa kuaga muuni, kwa hiyo jamaa alihatarisha maisha yake, jamaa nusu afe kwa kuungana na yule binti, akafanya vitu ambavyo hakutarajia kuvifanya katika maisha yake. Kwa hiyo ni mtu anayejitoa kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo ni movie kubwa, siwezi kuimalizia sana, ila ina vionjo vingi na matukio mengi mazuri, na inadirectiwa nda mimi pamoja na assistant wangu Genius. Nafikiri tumeshafanya kama In Love Between ambayo hadi sasa hivi inaenda inafanya vizuri kwenye YouTube channel, lakini pia zipo na nyingine nyingi na za watu pia ambazo tumezifanya. Sisi hatusemi, ila tunasubiri watu watuseme, unajua maana usijisifie sana, acha watu wakusifie unafanya nini na wewe nani, ila wewe mwenyewe unatakiwa ujue mimi nani na ujitambue na nini nafanya. Kwa hiyo nafikiri kwanza sasa hivi naweza kuambia Watanzania watulie, kuna vitu vingi vizuri zaidi ya hii Smart Love.
Kuna vitu vingi vizuri zaidi ya hii Smart Love. Director kashatuelezea, director kashatupa intro kidogo tu ya movie ya Smart Love. Nadhani kwa akili yako utakuwa umemuelewa na kwa upeo wako mkubwa na kwa uwezo wako mkubwa kama Mtanzania, ni lugha ya Kitanzania ambayo ilitumika kuelezewa na director wetu Morris SSK. E bwana, kama unavyoona kwamba ndugu zetu washafika eneo hili hapa, tusiongee sana, tusimalize vitu vingi ambavyo vitakavyofanyika ndani ya Smart Love. Tunataka atuambie hiyo Smart Love ikitoka tutampata vipi katika YouTube channel yake pamoja na mitandao mingine, mradi tuweze kumfuatilia kiundani zaidi Morris SSK director.
Smart Love ikishatoka nafikiri katika media zetu kubwa zitapelekwa huko pamoja na nyingine. Hapa nazungumzia sinema zetu Azam TV, nafikiri kazi zetu zimekuwa zikiruka kule, wanatusupport kwa namna moja au nyingine, lakini pia kwenye chaneli yangu ambayo itakuwa inaitwa SB Film. Kwa hiyo nitaweka kule mzigo. Kwa hiyo watu wote wakiingia, ukiandika tu SB Film utaikuta. Lakini pia Instagram Morris_SSK utakutana kule na vionjo vionjo vyangu. Udambu udambu naenda kuweka kule.
Utakutana na vionjo vyake, utakutana na udambu udambu huko YouTube pamoja na Instagram. Kaka Mo kaongea vitu vingi, kaka Morris kaongea maneno mengi katika movie ya Smart Love. Bwana, hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu. Ungana nami Dicredo Mtumbaya, bila kumsahau nyuma ya kamera yupo sister, yupo dada mwenye power, dada mwenye nguvu, jini jike la shupa, anaitwa dada bwana, tulishamtaja hapo mwanzo, anaitwa dada Danila. Usisahau kumsearch YouTube, usisahau kumsearch Instagram Danila. Bwana, usitoke ndani ya chaneli yako, fuatilia nini kitakachofuata katika movie yetu ambayo tunataka tuishuti sasa hivi. Inaitwaje kaka?
Smart Love.
Usichoke.